Tena tunaendelea na mada yetu ya leo, mjue mfanyikazi wako. Bwana Joseph, kabla sijakwenda kwa Ruth, kama kituo ambacho kinafundisha wafanyikazi ama watu kuwa wafanyikazi wa nyumbani, kuna hizi tetesi kwamba saa nyingine mmefundisha mtu mfanyikazi na mkamtuma mahali kwenda kuajiriwa, halafu katokea tetesi kule kwamba aidha hamkumfundisha kazi vizuri au pili akatoroka kule akarejea kwenye kituo. Visa kama vile mmeweza kuvishuhudia na mnavitatua namna gani, hasa inapotokea kwamba mwajiri ndiye analalamika kuhusiana na ile kazi mliofanya?
Okay. Visa kama hivyo vipo, lakini jinsi ambavyo tuko na system ya kudeal na visa kama hivyo, manake kama ni mfanyikazi ambaye afanyi kazi yake inavyotakikana,
Je, huwa mnafuatilia na mwajiri?
Tunafuatilia kila wakati, wakati wote tukishapeleka mfanyikazi kazini lazima tufuatilie kama kwa muda wa wiki moja kuna ile simu tunapigia mwajiri kumuuliza jinsi ambavyo mfanyikazi anavyoendelea. Alafu kulingana na ile feedback ambayo majibu ambayo tutapata kutoka kwa mwajiri ndio sasa ita determine the next course of action. So kama huyo ni mtu mwajiri anaona ataweza kuendelea naye, na ndo nilisema ya kwamba hiyo muda wa probation period, wakati ambao tumepeleka mtu kazini, lakini tuna agree na mwajiri ya kwamba muangalie jinsi ambavyo mfanyikazi huyu atakavyofanya kazi yake kwa muda.
Na itokee kwamba umepeleka mfanyikazi mahali alafu mwajiri akamkataa akasema alete mwingine, nani atagharamia malipo ya yule aliyetanguliwa kwanza?
Hii inakuwaga free of charge. Maanake hiyo ni responsibility yetu kuhakikisha ya kwamba umepata mfanyikazi ameridhika kabisa na yule mfanyikazi.
Mwajiri anaridhika na yule mtu anataka. Naam. Naam.
Ingawa pia kuna uwezekano ya kwamba wakati mwingine unapata mfanyikazi ni mzuri, lakini mwajiri pia atosheki kabisa.
Mwajiri ndio si mzuri. Naam. Je, mnakuja kumuokoa yule mfanyikazi na kumuondoa?
Exactly.
Sawa. Bi Ruth, visa hivi ambavyo tumeweza kuvishuhudia hata katika mitandao kwamba mtu amefika mahali uhusiano wake na mwajiri wake unakuwa mbaya mpaka inafika mahali mfanyikazi anaanza kumtesa mtoto, iwe ni kwa kumpiga, kwa kumlazimisha kula, kwa kumtatiza tu haki na msingi yake. Visa hivyo mmeweza kuvisikia, mmeweza kuvishuhudia. Je, mnachukua hatua gani kwa minajili ya kumsaidia yule mtoto na yule mwajiri?
Unapata wakati mwingi visa kama hizi zikitokea inamaanisha kumekuwa na shida kazini, na kwa zile cases zenye sisi tumepatwa hasa unapata ni mfanyikazi wakati mwingine amekuwa na shida na amekuwa akiongelelea, lakini unapata wakati mwingine imepuuzwa, imepuuzwa ama kwa sababu ya hali yake anatafuta, haezi sema, anakuwa akikuja kazi lakini ndani kabisa kuna uchungu.
Ama anavumilia tu shida?
For example utapata kama tuseme ni chakula, mfanyikazi haswa wale wanakuja asubuhi wakitoka jioni, unapata wakati mwingine chakula hakuna. So huyu mfanyikazi anaendelea kufanya kazi kila siku na shida kama ni chakula, wakati mwingine hata unapata aliiba. Wakati mwingine unapata kama mfanyikazi ni mjamzito na ameenda kazini, na wakati mwingine juu ya hali yake ya afya haezi fanya kazi zile zenye zinahitajika afanye. So unapata huyu mfanyikazi hata akienda kazi inafika mahali anachoka, na akichoka unapata hizo feelings zote ana transfer kwa mtoto. Na pia unapata wakati mwingi kama hawa wenye haswa mtu anachukua mtoto anatoroka na yeye, ama mwingine anachapa mtoto, unapata wakati mwingi ni kitu ambayo ilianzia mahali, ni mfanyikazi amekuwa akivumilia, na unajua kwa sababu ya hali ya kutafuta wafanyikazi wengi hawatasema, kwa sababu wanaona akisema kazi itaisha, na kwa sababu yeye anataka atafutie familia yake na watoto wake, anavumilia kama hasemi, na ndo unapata mwishowe anajipata amefanya tendo lenye huko nyuma nyuma ingepuuzwa. Na pia kuna hii CCTV yenye ndo imekuwa iki expose hizi vitu zote zinafanyika kwa nyumba. So unapata huyu mfanyikazi kwa sababu hata hakuelezwa kuna CCTV kwa ile nyumba. Unajua wakati mwingine watu tunasema hata kama tajiri ni vizuri umwelezee mfanyikazi akae akijua, kuliko wakati yenye atafanya kitu kitendo mbaya, ndo baadaye after kitendo ishafanyika unaona kwamba ni Ishafanyika ndio unatoa hiyo footage ya CCTV.
Unatoa hizo habari ama hizo futi.
So unapata huyu mfanyikazi wakati unamwelezea kwanza, hata wakati ndugu yangu alikuwa anaongelelea mambo ya
Lakini ikifikia mfanyikazi anamdhulumu mtoto, kwa kifupi tu, je, anastahili kuendelea na kazi ama anastahili kuachishwa, na pia nyinyi kuchukua hatua kwamba asiweze kupata ajira nyingine? Maanake kama amefikia kiwango cha kumuumiza mtoto, si anaweza akamdhuru zaidi au hata kumuua?
Ukiangalia sheria inaongelelea kusimamisha kazi. Tukiangalia mambo ya termination, tajiri anaweza simamisha na hata mfanyikazi anaweza simamisha. Na wakati mwingi, wakati mfanyikazi amefanya makosa kazini, tajiri ako na mamlaka ya kumsimamisha kazi.
Ya kumsimamisha. Naam.
So kama makosa amefanya ni ukweli, wamefanya background check na ni makosa yenye inathibitishwa kuwa ni makosa yenye imevunja uhusiano yake na tajiri, then anaweza simamishwa kazi.
Naam, bila shaka.
Yeah.
Asante sana. Hivi sasa naarifiwa kwamba tuelekee katika baadhi ya kaunti zetu tuweze kusikiza maoni tu, tuanzie Baringo halafu tuendelee kwingineko.
Ukikosa kumtunza yeye vizuri, wakati ukiondoka nyumbani, usifikirie watoto wako watakuwa na amani ama watakuwa salama. Maana yake hujatunza yeye vizuri, hujaongelesha yeye kama binadamu. Na tunataka ili hata hawa watoto, that's why unaona hata hawa wasichana wengine wao wanaiba vitu kwa manyumba, kwa sababu wanaiba ama wanaiba hata mtoto ama wanatoroka na mtoto kwa sababu ya ile kutunza kwako. Hujatunza yeye kama binadamu, hujatunza yeye kama watoto yako.
Pia kwa hao wafanyikazi na mwajiri, kwa mwajiri, naona inafaa mfanyikazi apewe contract yake. At least itakuwa bonding between the mwajiri na mwajiriwa. Cause unaweza pata mtu tu amekuandika like one week, unapata the following day asubuhi anakuambia funga virago uende, na una namna. Inaweza kuwa kwanza amekutoa kwa rafiki yake, aliona huko unafanya kazi vizuri, akakufanyia mambo mambo, ukakuja kidogo kidogo anakufuta. So si vizuri, naona ni vema kukuwe na contract, maybe kama ni one year, hata kama ni 3 months at least.
Hii kazi mingi zenye iko hapa Kenya hizi kama za nyumba, za hii wafanyikazi ya chini inafaa wasizingatie kwa sababu mingi hawajaunda msingi ya contract yenye inaweza linda haki ya mfanye.
Na apate mshahara yake yote vizuri, si apatiwe mshahara nusu nusu, tena patiwa hii kidogo na pia tungojea ati mwisho wa mwezi nitakulipa ingine. Afadhali alipe pesa yake yote. Ndio hivyo, ndio mimi naona maoni yangu, na nafurahia wafanyakazi wakifanya kazi vizuri, wakilipwa vizuri. Hata sisi tunafanya kazi ya workers, tungependa hata kama hata sisi ni wafanyakazi tuangaliwe vile tunafanya kazi yetu, angalau tukuwa tukipromotiwa na serikali.
Mfanyakazi huyu na kila majukumu yake mpaka lazima yashughulikiwe kuanzia chini mpaka juu, kwamba NHIF ichukuliwe, yule mtu akuja kupata hiyo haki yake, ama kama sio hivyo, lazima tajiri mwenyewe ndio huwa anakata hiyo pesa yake kwa mshahara na kufanya nini na kulipa.
Mtu ndio anakupigia.
Na mtazamaji, basi ni kauli hizo za wakazi mbalimbali. Hapa tukiwa ndani ya studio naye Lydia, upande ule wa pili tulikuwa naye Stella, tuko naye Stella na Catherine kidogo, lakini kwa sasa kabla ya kukuruhusu uondoke, pengine tulete na wengine ambao watakuja kutuonyesha kazi wanazofanya. Lydia, pengine changamoto kubwa ambayo pengine ungesema inawatatiza nyinyi watu ambao mnafanya kazi za usafi ndani ya nyumba ni ipi na mungependa ishughulikiwe namna gani?
Oh, ningependa kushughulikiwe hivi, as in, kati ya mwajiri na mwajiriwa kuwe na heshima. Kukiwa na heshima, utapata kazi yako iko sawa kabisa. Na kama umetoa mtu kwa training center, wacha akuje apply ile mafunzo alifunzwa. Ukiona haiambatani na venye unataka, then unaweza mwambia afanye kama wewe.
Kuna hili swala la wengine wanalalamika kwamba ni mambo ambayo watu wanakuja wanazungumza, wanasema mwajiri fulani ukifika na kupatia nguo mpaka za ndani uweze kumwoshea. Mambo kama hayo huwa mnayatatua namna gani?
Hiyo yapo hata kwa center nimeyasikia, lakini ni ile kwenda the approach yenye unaenda nayo kwa ule mwajiri wako, mwambie mama fulani hapa na hapa, sioni kama nitaweza.
Kama ataelewa sawa, lakini kama haelewi na unaona we mwenyewe huwezi endelea, omba ruhusa uondoke.
Tulipokuwa tunaanza, Nimrod aliibua swala ambalo wengi wamekuwa wakiliogopa. Wanasema kwamba watu kama nyinyi ambao mnakuja kufanya usafi kwenye nyumba, unaona vitu kama hivi ambavyo umeviweka hapa ni vya kusafisha pengine choo. Wakati umeudhika, tajiri yako amekuudhi, unasema huyu leo nitamtia adabu. Unakwenda unachukua mswaki, unaupitisha pitisha, unamaliza, unauweka vizuri. Je, jambo kama hilo pengine utalizungumzia vipi?
Hilo naweza sema hilo jambo ni la unyama, sababu kama unless hauyuko kwa position ulifaa kukua. Kama unataka kazi ya as a domestic manager, kuwa na hiyo roho ya utu and then ukuwe na patience. Patience pays. So just be patient, alafu uangalie nini naweza fanya at the right time. Yeah.
Kwa sababu watu wanasema
Kama umekasirika, tafuta kile unaweza fanya. Like mimi nikiwa nimekasirika, naweza chukua kitabu nisome ama niende nikalale, juu niliambiwa na mom.
Ukalale na kuna nguo hazijafuliwa.
Unalala hata for 30 minutes, ukiamka akili inakuanga fresh.
Utalala wapi na saa hiyo nguo zinakusubiri, vyombo vinakusubiri, nyumba hujafanya. Ukija si ndio utaambiwa wewe ni mjeuri sasa.
Sasa instead ya kufanya mambo kama hayo, kuchukua mswaki kuweka kwa washroom ufanye fanye hivi, just look for something you like doing, fanya alafu urecover. Yeah.
Haya, nadhani mtakuwa mmepata mawili matatu ambao mtakuwa mnataka kufanya kazi hizi za nyumbani. Mtazamaji, tarejea muda usiokuwa mrefu na mengi tu tuweze kujuzwa wakati mtu utakapokuwa uko kazini ni yapi ambayo utakayofanya. Kuna swali moja lakini Lydia kidogo, tatizo la ama swala la wafanyikazi wa nyumbani kuweza kupata haki zao, pengine wengine wanasema zile za NHIF nini na nini, upande wako unalizungumzia vipi?
Upande wangu nitasema ina depend na place ulitolewa. Kuna wale wanasema hizo ma connection. Toka nyumbani ukuje nikufanye nini? Nikupee kazi. Mumeajiriana wapi? Mmesign wapi contract kwamba nitakuangalilia after this, ukiwa mgonjwa nitakushughulikia. Enda place utatrainiwa, then after that kuna ile contract unafaa usign na mwajiri wako. Ukiwa mgonjwa kuna NHIF, NSSF inafaa kulipwa. Then kuna hiyo leave.
Oh, kwa hivyo sasa ni vizuri mtu asikurupuke tu, umesikia kuna kazi mahali uende na mpangilio.
Hapana, enda na mpangilio itakusaidia.
Sawa sawa, asante sana Lydia. Watazamaji wengine pia sijui nao wanaishi namna gani, maanake mtu anasema kukunja tauli hivi hajui, sijui wanataka pia uwaonyeshe, lakini muda haunasi. Mtazamaji, kwa sasa tunapumzika kidogo ili tutoe nafasi ya muktasari wa taarifa ambazo tunazifuatilia, lakini hizi tauli nitaziweka kando baadaye. Yule atakayekuwa anataka mafunzo, maanake Lydia atakuwa amenieleza, utaniona pembeni, kisha tutajuzana. Kwa sasa tunapumzika kidogo, lakini usiende mbali, tunarudi hivi punde.